Unajua, nataka tuelewe kitu kimoja juu ya madhabahu. Juu ya nini? Madhabahu.
Madhabahu.
Naomba leo tuandike notes. Sawa, sitahubiri ila nitafanyaje? Nitafundisha. Kwa hiyo tuandike notes, kuna kitu kikubwa kitatokea na kuna watu watabarikiwa kupitia ile neno ambalo nitafanyaje?
Ndio. Nisikie.
Nitaliachia.
Yeah.
Sisi ni kanisa, lakini hapa hili ni hema, hema la kukutania watakatifu.
Ndio. Amen.
Tunapokaa hapa tukanyanyua mikono tukaomba, yale maombi ni kama ubani na ile kunyosha mikono ni kama dhabihu. Tunapofanya vile, madhabahu inasimama. Sasa nataka mjue madhabahu ni nini. Nataka leo tutoke hapa tukiwa na mtazamo tofauti na uelewa tofauti na madhabahu, kwa sababu madhabahu ina nguvu ya madhabahu.
Amen.
Wakristo wengi hatujaitumia na hatuitumii. Narudia tena, madhabahu ina nguvu ambayo wengi hatujafanyaje?
Hatujaitumia.
Hatujaitumia.
Hatuitumii.
Unajua wenzetu wa nguvu za upande wa pili, sawa, akiwa na shida, akiwa na nini, akinyanyuka anaenda kwa mtaalamu wake, ana uhakika akitoka amemaliza shida zake.
Ndio. Ndio. Na shida. Ndio.
Yaani anatoka na uhakika, nikienda kwa fulani nikirudi ni shida yangu imefanyaje?
Imekwisha.
Kwa nini sasa? Nataka nielezee. Kwa sababu madhabahu yao ina nguvu. Naomba niongee hivi.
Ndio.
Madhabahu zao zina nini?
Zina nguvu.
Zina nguvu. Sasa sisi tuko na jina kupita majina, tuko na Yesu.
Ndio.
Kwa nini madhabahu yetu bado tunababaisha? Kwa nini unatoka nyumbani unaenda madhabahuni lakini huna hakika kuna jambo litatokea? Ngoja nikwambie kitu katika ulimwengu wa roho, au ngoja nianzie kwa ushirikina ili munielewe.
Ndio.
Wale waganga katika zile madhabahu zao wanazitunza, kuna vitu wanavifanya, sijui mnielewa. Sarafu ya ulimwengu wa roho ni damu. Amina.
Amen.
Sarafu ya roho ni damu. Kwa hiyo wale watumishi, wewe ukija pale unaona mambo ni shwari, umebeba hapa fungu lako 50,000, 40,000, sikufichi ile hela haina kazi yoyote. Ile hela ni token. Narudia tena, ni nini?
Ni token.
Ni token. Yaani ile token kwamba unasema kwamba najiunganisha na madhabahu hii, ndio unabeba nini? Token. Lakini pesa yako haina nguvu yoyote. Yule mganga na mshirikina katika ile madhabahu lazima mwage damu, kwa sababu damu ndio sarafu ya ulimwengu wa, na kama sio yeye mwaga damu, wewe utamwaga nini?
Wa rohoni. Damu.
Utamwaga damu bila wewe kujua. Hakuna kitu kinatoka bure jamani. Yaani ndio huo ndio uhalisia. Sio, mnanielewa?
Ndio.
Hakuna nguvu na hakuna madhabahu itafanya kazi bila wewe kulipia gharama. Unapotoa token umejiunganisha na madhabahu. Kwa mganga huwezi kwenda na 2,000 sidhani. Ila tukijaga kanisani tunatoa buku. 2,000 inaenda juu sana. Tunatoa shilingi ngapi? 1,000. Sembuse hata 500. Na sioni kama ni shida, lakini ukienda kwa mganga huwezi kwenda na buku hata siku moja. Kwa walio wae kwenda watashuhudia hili. Sawa eh? Sasa nataka tupite hapo hapo. Wale wa nguvu za giza hakuna kitu wanafanya ni original. Kila kitu ni copy. Kila kitu ni nini?
Ni copy.
Ni copy. Wanaiga. Madhabahu ni ya Mungu. Shetani anafanya nini? Anaiga. Akiiga anafanyaje? Anachakachua. Akichakachua anafanyaje? Anapita mle mle. Vile vitu ambavyo wewe huvijui, yeye anavijua na watumishi wake anawaambia. Alafu nini kinatokea? Nguvu. Neno madhabahu kwa mara ya kwanza katika Biblia tunaiona katika Genesis 8:20. Naomba nisomee mtumishi.
Genesis sura 8 mstari 20. It's okay. Okay, Biblia inasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi.
Amina sana, ishia hapo hapo.
Amen.
Nuhu alifanyaje? Baada ya kufanyaje?
Akamjengea Bwana
Kutoka kwenye nini?
Kwenye safina.
Baada ya kutoka, cha kwanza alifanya nini? Alitengeneza madhabahu.
Akajenga madhabahu.
Nisomee pia hiyo hiyo Genesis 22:9.
22:9.
Yes, nisomee 22:9.
22:9. Andiko nasema wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu juu ya zile kuni.
Amina sana, ishie hapo hapo. Kafanya nini kwanza?
Kajenga Akaweka sadaka.
Madhabahu. Kisha kafanyaje? Asante. Tunaendelea. Tuje pia mtumishi wa Mungu Gideoni. Tukisoma ile Ni Waamuzi, tusome Waamuzi 6:25 mpaka 26.
Waamuzi.
Haraka haraka.
Waamuzi 6 mstari wa
25 na 26.
Okay. Waamuzi 6:25 26. Biblia inasema, ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo. Mstari wa 26 unasema, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii, kwa taratibu zake ukamtwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata.
Amina sana.
Amen.
Kwa mara nyingine Gideoni kafanyaje?
Kajenga madhabahu.
Kisha kafanyaje? Anaambiwa atoe sadaka, si ndio?
Atoe sadaka, ndio.
Tunaendelea. Kwenye Biblia kuna kisa cha Yakobo na nadhani leo ndo tutagusia sana hapa.
Ndio.
Yakobo na Betheli, sawa? Yakobo akiwa katika safari yake kuelekea kwa Labani, njiani akiwa amepumzika anapata maono, si ndio?
Ndio.
Ni ndoto ile.
Ndio.
Anapata ndoto. Anaona kwamba kuna ngazi zikienda mbinguni na malaika wakipanda na kufanyaje?
Na kushuka.
Na kushuka, si ndio?
Ndio.
Na pale akapaita Betheli, maana yake ni nyumba ya Mungu. Kwa wakati ule mara ya kwanza hakufanya nani madhabahu, ila alisema kwamba hii ni nini? Ni nyumba ya Mungu.
Nyumba
Alipatambua. Sijui mnanielewa? Akiwa kule ugenini Kanaani, si ndio?
Ndio.
Anakutwa na majanga na nusura wanawe wauawe.
Ndio.
Mtakumbuka kile kisa tutagusia chini huku, lakini kwa hapa kwanza tugusie kwa muhtasari.
Yes.
Nisomee Mwanzo 35 mstari wa kwanza.
35 mstari wa kwanza. Sawa.
Kapita Betheli kaenda kule Yakobo.
Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa ndo tunaanza. Tunaona hapa Bwana Yakobo amepita Betheli ambako alikutana na Mungu, si ndio? Ameenda mbele, amekutana na majanga.
Ndio.
Inabidi Mungu anamwambia arudi alikofanyaje?
Alikotoka.
Exactly. Sasa hapa ndo tunaanza kulingana na maandiko. Sawa. Madhabahu ni alama. Madhabahu ni ushahidi ili Mungu aachilie baraka, ushindi na ukombozi.
Amen.
Nimetaja vitu vingapi hapo?
Amen.
Vitatu. Cha kwanza baraka, cha pili ushindi, cha tatu ni nini? Ukombozi. Umenielewa hapo? Lakini madhabahu ni geti la mbinguni, na ndo hapo ilipo ngazi. Sijui mnanielewa? Ilipo nini?
Ngazi.
Ngazi. Narudia tena, madhabahu ni alama na ushahidi katika ulimwengu wa mwili, yani katika ulimwengu wa macho, ile madhabahu ikiwekwa ni alama na ushahidi, ili Mungu adispense, aonyeshe na atoe. Ni kupitia nini?
Madhabahu.
Naomba unisomee Isaya 19:19 mpaka 20.
Katika siku hiyo itakuwako madhabahu katika nchi ya Misri kwa Bwana, na nguzo mpakani mwake kwa Bwana, nayo itakuwa ishara na ushuhuda kwa Bwana wa majeshi katika nchi ya Misri. Kwa maana watamlilia Bwana kwa sababu ya watu wawaoneao, naye atawapelekea Mwokozi mwenye kuwatetea, naye atawaokoa.
Amina sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Huu mstari tukisoma hii sura ya 19, sawa? Mungu alikuwa ametamka judgment juu ya Misri, lakini pia akatamka ukombozi juu ya nani? Juu ya Misri. Judgment, baadaye akaja akatamka nini?
Ukombozi.
Akasema hawa pamoja na haya yote, ila mwisho wa siku madhabahu ya kweli itafanyika kwao, na ile madhabahu itakuwa ni nini? Ni alama.
Ni alama na ushuhuda.
Sio mnanielewa hapo?
Ndio.
Sasa Mungu anasema kwamba hawa ni watu wangu. Unaelewa? Nadhani mwisho hii aya ndio Mungu alisema kwamba Egypt ni watu wangu. Nadhani wengi walishangaa.
Ndiyo.
Anasema Egypt ni watu wangu, Assyria ni gongo langu, si ndio? Alafu anasema Israeli ni urithi wangu, si ndio? Sasa hawa ni watu wake lakini hawajakombolewa. Sasa ili awakomboe sharti iwepo nini? Alama kwanza.
Alama, madhabahu.
Lakini akasema ukombozi utafuatia. Nisomee pia Malaki 3:1 ili uelewe ukombozi uliachiwa vipi na madhabahu ina connect vipi. Soma Malaki 3 mstari wa kwanza.
Biblia inasema, angalieni na mtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu. Naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi.
Rudia tena mstari uingie kichwani.
Anasema, angalieni na mtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu.
Sikiliza. Mjumbe wangu, njia mbele yangu,
Naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafla.
ndio, ndio, ndio,
Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi.
asema Bwana wa majeshi. Haleluya.
Amen.
Mjumbe hapa alikuwa anazungumziwa ataandaa njia. Aliyeandaa njia Yesu ni nani?
Yohana.
Exactly. Yohana Mbatizaji ndo anatajwa hapa kama ni nani?
Ndiyo.
Alafu yeye atakaye kuja, yule Shilo, yule ahadi yenyewe, yule mkombozi mwenye atakapokuja atafika wapi?
Ndiyo.
Atafika temple. Kwamba hata kuja tu mtaani, atalija nini? Hekalu. Na hekalu, mkikumbuka hekalu la kwanza lililojengwa kwenye mlima wa Moria, sawa? Lilijengwa na Sulemani, si ndio?
Ndiyo.
Lile hekalu lilikuja kudondoshwa. Baada ya kudondoshwa, Mungu alitoa ahadi kwamba, nadhani tukisoma hata Danieli 9, ilikuwa tumepewa muda maalum ambapo Masihi atakuja. Tulipewa muda maalum kabisa, sawa? Na mambo ambayo ilibidi yafanyike ili Masihi aje, mojawapo ilikuwa ni nini? Hekalu.
Hekalu.
Kwamba hekalu lazima liwepo. Na wakati huo anatoa ahadi ya kuja Masihi, hekalu hakuna. Hekalu, madhabahu. Tunaendelea. Tumeelewana hapo?
Amen.
Tunaendelea. Sasa tumesoma zile madhabahu za watumishi wa Mungu ambao walikuwa wakiziweka, sawa?
Ndiyo.
Lakini nataka tuchanganue, tu analyze, tuangalie ni nini kilikuwa kinafanyika baada, yani wakijenga madhabahu nini kinatokea.
Ndiyo.
Si umeelewa? Kwamba tumeshajua madhabahu ni alama na ni ushahidi.
Ndiyo.
Sasa huu ushahidi na alama ina connect vipi katika wewe kupokea baraka ya Mwenyezi Mungu, sawa?
Ndiyo.
Tuanze na Noa. Yeye alipojenga madhabahu nini kinatokea? Alitoa sadaka. Kisha kikatokea nini? Baraka.
Baraka.
Somo ile mstari. Nadhani ile ya 8, si ndio?
Ndio.
Nenda anzia mstari wa 20 nadhani. Hebu anzia 20 au 21.
Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya.
Amina sana. Lakini cha kwanza Nuhu alichofanya ni madhabahu, alikumbuka, akafanya madhabahu, akatoa sadaka. Baada ya kutoa sadaka, Mungu anasema ile aroma, ile harufu ikamove, ikamfanya Mungu. Unajua hapo Biblia inasema Mungu alisema moyoni. Maana yake hakumwambia nani? Hakumwambia Nuhu.
Kumwambia Nuhu.
Alisema moyoni. Mungu alifurahia akasema, pamoja na haya yote, lakini Mungu alitamka baraka. Tena baraka hiyo alimtamkia nani?
Ndio.
Dunia yenyewe. Akasema dunia itaendelea kuwepo na majira yataendelea kuendelea, sitaiadhibu dunia kwa dhambi za nani? Za mwanadamu.
Mwanadamu.
Kumbuka kabla hapo alikuwa ameiangamiza dunia yenyewe, iliangamia kwa sababu Mungu alisema nitateketeza wao pamoja na nini? Na dunia. Dhambi zako wewe zinakuwa mzigo kwa viumbe na uumbaji wa Mungu. Mnafahamu hiyo? Lakini hapa Mungu ametupa ahadi hata iteketeza nini?
Ndio.
Lakini hiyo ni baraka baada ya nini? Madhabahu, sadaka.
Madhabahu sadaka.
Kwa hiyo kisa cha Nuhu tunaona kwamba alitoa sadaka kisha baraka. Twende mbele. Abrahamu Alifanya dhabahu, si ndio? Madhabahu.
Ndio.
Akawa tayari kutoa sadaka ya mwanaye mpenzi, si ndio?
Ndio.
Nini kinafuata? Baraka. Nisomee Mwanzo 22:16 mpaka 17.
Mwanzo 22
16 mpaka 17.
Mwanzo 22:16 mpaka 17. Biblia inasema, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha. Nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao.
Mnaona kitu hicho? Madhabahu ikafanyika, akawa tayari kutoa sadaka, lakini Mungu yeye ndio mpaji mwenyewe, akampa nini? Sadaka ya kweli, si ndio? Ya mbadala tunaita. Afu nini kinatokea? Mungu anatamka baraka.
Mungu anatamka baraka.
Mungu anatamka nini?
Baraka.
Baraka. Tuje tuendelee mbele, tuendelee mbele. Tuje kwa ndugu yetu Yakobo. Aliambiwa na Mungu kwamba arudi Betheli afanye nini madhabahu?
No,
Baada ya kurudi Betheli afanye madhabahu, Yakobo anafanya madhabahu na nini kinatokea? Alipata baraka na ushindi wa laana ya jina.
Ndio.
Baraka cha kwanza, cha pili alipata ni nini?
Ushindi.
Ushindi wa laana ya jina. Yakobo alikuwa na jina ambalo, hem, twende taratibu nisi. Yakobo ni Kiebrania anasema Yakov. Sio, umeelewa? Yakov. Ambayo tafsiri yake ya Kimombo au Kiingereza ni supplanter. Supplanter tunasema kwa Kiswahili aidha ina maana mbili, mshika kisigino au mjanja mjanja, Mlaghai laghai, sijui mnanielewa?
Laghai laghai.
Mjanja mjanja, mlaghai ndio jina lilikuwa la nani hilo?
Tapeli.
La Yakobo.
Au tapeli.
Utapeli yani. Sasa unajua yeye alifanya ujanja na mama yake, si ndio? Urithi wa kaka yake ukaenda kwake, lakini ni mapenzi ya Mungu. Hapo lazima tukubali, ilikuwa ni mapenzi ya Mungu. Lakini pia tukisoma ile Mwanzo 34
Ndio.
tunaanza kuona kwamba ule ulaghai unaingia kwa watoto. Watoto wake wale wawili, kuna yule binti yake Yakobo anaitwa Dina, eh?
Ndio, Mm.
Si ndio? Ni Dina, eh? Dina aliingiliwa, alibakwa na vijana wa kule, si ndio?
Ndio.
Baada ya kubakwa, vijana wa Yakobo wanapata hasira.
Shirika.
Kichwani kwao wanachowaza wao ni uuaji, kwamba aisee, kwa tamaduni zetu mtu lazima afanyaje?
Hii dharau.
Yaani huyu lazima afe. Lakini kwa huruma ya Yakobo na kwa unyenyekevu hali ya juu, wakawa tayari kwamba huyu kijana basi afanyaje? Afuate sheria zetu, afuate utamaduni wa Kiyahudi, afanyaje huyu mtu? Yeye na familia yake wafanyaje?
Wafate tohara.
Wafanye tohara, wafanyie tohara ili ifanyike nini? Ndoa. Kwa sababu yule kijana alifanya uovu, lakini nia yake baadaye akasema, da, huyu binti mimi nampenda kweli, nataka nifanyaje?
Nimuoe.
Nimuoe. Lakini wale vijana walifanya nini? Vijana wa Yakobo.
Wakataka familia nzima yule ambaye alibaka yule watairiwe wote. Alafu akiwa wametairiwa wakawavamia, wakawaua wote.
Wakawafyeka wote. Hata hapo unaona kwamba udanganyifu umefanyika kwa mara nyingine, kwamba ule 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 ulaghai.
Ulaghai ule ule.
Amina, watumishi wa Mungu.
Amen.
Yaani wamewadanganya, asikiza bwana, nifanyeni hivi, sisi tutafanya hivi. Lakini vijana wanasema kumbe moyoni wanawaza vitu vyao kwamba wamedanganya, wanaona ni sawa, ila wanachosimamia ni haki, ila wanachofanya sicho haki.
Ndio.
Roho ya ulaghai unaendelea, lakini kwa huruma ya Mungu pale walitoka salama. Wale jamaa ilibidi wapigwe, lakini Mungu anasema hofu yake, hofu ya Mungu ikatanda maeneo yale, watu wakaogopa kuwafanyaje? Kuwaua. Ila watu walikuwa wanadhamiria kuwafanyaje? Kuwaua. Na ndio pale Mungu akamwambia ondoka hapo, ushaharibu, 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 rudi kule tulikokutana, ukafanye nini?
Kuwaua. Ondoka Betheli, kajenge madhabahu.
Ukajenge madhabahu. Rudi Betheli tulikokutana, ukajenge madhabahu. Amina, watumishi wa Mungu.
Amen.
Amina, watumishi wa Mungu.
Amina.
Nisomee Mwanzo 35:9 mpaka 13.
5:9-13. Mungu akamtokea Yakobo tena aliporudi kutoka Padan Aramu, akambariki. Mungu akamwambia, jina lako ni Yakobo, hutaitwa tena Yakobo, lakini Israeli, litakuwa jina lako. Akamwita jina lake Israeli. Mstari wa 11. Mungu akamwambia, mimi ni Mungu mwenye enzi, uzidi ukaongezeke. Taifa na kundi la mataifa watatoka kwako, na wafalme watatoka viunoni mwako.
Amina sana. Na tunaanza kuona pattern kwamba madhabahu, sadaka, baraka. Madhabahu, si ndio?
Ndio.
Tuendelee. Haitoshi bado, muda bado upo. Tuje kwa Gideoni. Gideoni alifanya madhabahu, akatoa sadaka. Kilichofuata nini? Nazungumzia madhabahu ya pili, achana ile ya kwanza. Madhabahu ya ngapi? Ya pili.
Ya pili.
Alifanya madhabahu, akatoa sadaka. Kilichofuata ni nini? Ushindi. Kilichofuata ni nini? Ushindi.
Ushindi.
Wamidiani walikuwa wanawatesa sana wana wa Israeli. Walikuwa ni kama sindano kwa wana wa Israeli. Walikuwa ni chukizo, walikuwa wanawaonea kupita kiwango. Lakini Mungu anasema wewe utawapiga wale kama mtu huyu Alimwahidi Gideoni.
Mmoja.
Alimwahidi nani? Gideoni. Lakini bado waliendelea kuteswa. Mateso yaliishia wakati gani? Nisomee Waamuzi 7:22.
7:22. Wakazipiga zile tarumbeta 300, naye Bwana akaufanya upanga wa kila mtu uwe juu ya mwenziwe na juu ya jeshi lote. Jeshi likakimbia mpaka Bethshita, kuendelea Serera, hata mpaka wa Abeli Mehola karibu na Tabati.
Amina sana.
Amen.
Ushindi wa wana wa Israeli ni baada ya Gideoni kufanyaje?
Jenga madhabahu.
Madhabahu, sadaka, Mungu akampa ushindi. Hiyo ni pattern. Yani ukisoma Biblia yote, that's the pattern. It's always that's the pattern. Yani huo ndo utaratibu ambao Mungu amefanyaje? Unajua hizi tunaita principle.
Mautumia.
Yani kuna vitu ni principle. Yani huwezi kuvivunja. Ili mimi nije nikusogelee mtumishi wa Mungu hapa, sharti nitembee.
Amen.
Hizi ni principle katika ulimwengu wa mwili, si ndio? Yaani kila kitu kina masharti, kina namna yake.
Ndio.
Huwezi tu vitu kuvichukua na kuvibaka tu. Baraka haibakwi. Mnanielewa?
Amen.
Lazima utoke gharama. Mtumishi wa Mungu kasema alivyonitangulia. Lazima ufanyaje? Ulipie gharama.
Ulipe gharama.
Wenzetu kwenye Biblia wamelipa gharama, wewe usilipe kwa nini? Unajua baraka zako ziko hapa madhabahuni, sawa? Na sio kila hema la kukutania lina baraka. Naomba pia ujue hicho. Inahitaji discernment hali ya juu wewe kujua hapa kuna madhabahu au hakuna madhabahu. Naomba mjue hicho.
Amen.
Sio kila hema la kukutania ni madhabahu.
Madhabahu.
Madhabahu ni takatifu, si ndio? Ile sio madhabahu, ni madhabahu takatifu.
Ndio.
Maana yake ili madhabahu ifanye kazi yake, sharti pawe pale mahali ni patakatifu, pawe consecrated kwa ajili ya kazi ya kitakatifu.
Mtakatifu.
Umeelewa? Na mtumishi wa Mungu anayesimama pale, yule ndio mlinzi, sharti awe amesimama hasa.
Amen.
Yule ndio mlinzi wako, kwa sababu wewe ukitoka hapo nenda nyumbani unalala, si ndio?
Amen. Amen.
Unaenda kwa mke wako, unaenda kwa familia yako, unajua unachokifanya, unaenda kazini. Lakini mtumishi wa Mungu yeye ndio wa mwisho kutoka hapa, kwa sababu sisi tunatoka, amani iwe na wewe, tunaondoka, si ndio? Lakini mtumishi wa Mungu anabaki. Uongo kweli? Uongo kweli?
Nabaki.
Sasa naomba niwaambie kitu kimoja. Aliyesimama hapa mbele, mwenye kibali cha kusimama hapa mbele, ndiye mwenye kibali, mwenye koki ya kufungulia baraka zako. Narudia tena, mtumishi aliyesimama hapa, aliyepewa kibali hapa, ndo ana koki ya baraka zako. Akifungua hivi, imeisha hiyo. Sijui mnanielewa? Akifungua imeisha hiyo. Akifunga, nawaambieni ukweli, imefungwa. Anayo mamlaka ya kufungua na kufanyaje?
Funga.
Ya kufunga. Mtumishi wa Mungu yote aliyekuwa hapa, anayetumikia madhabahu hii, anaweza kukufungia na kukufungulia. Haya mamlaka aliyopewa, kama ambavyo mganga anaweza kukufanyia hivyo. Yeye ni medium pale, yeye ni medium. Ana connect, yani yeye ana connect ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Yeye ndo ana receive, anakupa.
Amen.
Si umeelewa? Vitu havitoki tu vibuyu ni yeye pale kakaa. The same way huku tuna mlinzi. Baba wako wa kiimani akitaka kukubariki, usije ukaenda mikono mitupu. Hizi ni principle, na wapeni principle. Sio sheria, ni principles. Umeelewa? Ukizivunja kuna vitu vipate, I swear. Utapigana utapata.
Watu wa Mungu waliokuwa hapa mbele wamepata kibali, sharti waheshimu. Yesu ameshikilia madhabahu. Yesu tukashika koki, sharti ufanyaje? Mheshimu. Wazungu wanasema honor them. Umeelewa? Honor them. Tukisoma Biblia, sawa? Isaka alikuwa amezeeka, alikuwa anataka mbariki Esau, si ndio?
Ndio.
Lakini akamwambia afanyaje Esau? Alimwambia nitaka nikubariki lakini sharti ufanyaje?
Tengeneze chakula kizuri.
Tengeneze nenda tena, akamwambia kwanza kawinde. Maana yake ukatafute sadaka iliyo halali. Cha kwanza kawinde.
Lipa gharama.
Lipa gharama, tuko pale pale kwenye kulipa gharama. Kwamba kwanza akatafutia sadaka iliyo halali kwa kufanyaje? Akamwambia nenda kawinde. Maana yake kwa kusema nenda kawinde hajasema kaibe. Nenda kafanyaje?
Kawinde.
Sadaka halali. Cha kwanza. Cha pili akasemeje?
Nitengeneze.
Unipikie, unitengenezee chakula, si ndio? Ili afanyaje?
Nile.
Anasema ili nifurahi.
Nile nifurahi.
Nifurahi. Sasa baraka na kufurahi kuna uhusiano gani? Kwa nini yule mzee asingeita tu jamaa njoo kaa hapa, haya nakubariki? Kwa nini akasema nifanyaje nifurahi? Kwa nini nifurahie kwanza ndo nitoe baraka? Ni kwa sababu lazima ulipe gharama. Na nikwambie ukweli, baraka ya kweli inatoka katika upendo. Baraka ya kweli inatoka pale mtu akifurahi. Mchungaji nikaa hapa akisema njoo nikubariki, hapa amegombana mke wake asubuhi au ajali, siwaficha, hamna baraka unapokea. Naomba ukweli, mimi siwezi kuficha. Yaani amegombana mke wake, ana shida, hajalipa kodi, kaja hapa lakini kapiga zake tai, njoo niwabariki. Mkaja pale mbele watu mkabarikiwa, hamna mtu ambarikiwa pale. Hakuna mtu anabarikiwa, hamna baraka hivyo. Yule sharti afanyaje? Afurahi. Akifurahi, akitamka baraka inakuwa baraka kweli, anafungulia milango. Kumbuka tumesema madhabahu ni nini? Madhabahu ni geti la mbinguni, si ndio? Kwa hiyo jamaa akikaa hapa anafungulia. Kwa kufanyaje? Kwa kufurahi. Tunaenda sambamba. Tunaenda sambamba. Hii principle wanaenda kwa waganga wanaijua, wanaijua sana. Walienda kwa waganga, hii principle wanaijua, wanatoaga vitu. Zinaenda ng'ombe. Nisomee Malaki 2:7.
Kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi.
Kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa
majeshi.
Tuko sambamba?
Amen.
Yeye ni mjumbe. Mnajua msingi wa hekalu la Mungu ni nini? Msingi wake? Msingi wake nisomewe Efeso 2:19 mpaka 21.
Biblia inasema, basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Kwamba sisi tumejengwa juu ya msingi ambao msingi umejengwa na nani? Mitume na manabii.
Mitume na manabii.
Mitume na Hawa ni watumishi wa Mungu.
Manabii.
Alafu sisi tumekuja tumejaa juu. Kwa hiyo misingi ni mitume na manabii, alafu pia Yesu ndo nini?
Jiwe kuu la pembeni.
Jiwe kuu la pembeni la msingi ndo yeye, yaani ile jiwe lenyewe. Maana cornerstone ni nani? Ni Yesu. Lakini msingi umejengwa na nani?
Yesu. Ni mitume na manabii.
Mitume na manabii. Sasa najaribu kusema kitu na wewe. Mtoto wa Mungu, binti wa Mungu, kijana wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Aliyesimama hapa mbele anakujengea wewe msingi.
Amen.
Unanielewa? Ni mjumbe. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anataka kuzungumza na wewe, atamtumia nani? Mlinzi wa madhabahu hii. Huyu kuna kitu watu wafahamu. Huyu ana, yaani nikisema vita za kiroho anazopigana mchungaji hapa, mtumishi yoyote wa kanisa hii, vita ya kiroho anayopigana wewe hata robo kwanza huijui, na ukisogezewa ile mioto ya mishale ya moto ambayo wanarushiwa hawa, wewe ushakufa. Huyu kabla ya kuja hapa anasali. Umeelewa? Mtumishi wa Mungu akija ametoka nyumbani na kuja hapa anasali, Mungu niongoze leo na nini leo, nifanye nini mbele ya madhabahu yako? Niongee na nini watu wako, niwaambie nini? Sawa? Anapoomba anapewa lile neno. Shetani hawezi kufurahia sababu huyu atapewa vitu vizito vya kukufungua wewe. Shetani anataka uendelee kuwa na mtumwa. Anafanyaje? Anaanza kutupia mishale ya moto. Mtumishi wa Mungu aumwe, watoto wasiende shule, walimu wapige simu, tuzako hatutaki bwana, amlipi nani, amlipi ada. Sio, umeelewa? Yaani wanapitia majanga ambayo siwafichi. Wakiacha utumishi yale majanga yanaishi. Naomba tu ukweli.
Sasa mtumishi wa Mungu kabeba yote hayo, lakini bado hatuwajali. Umeelewa? Bado hatufanyaje? Hatuwajali, bado hatuwatunzi. Mtu ni intercessor wako, anakubariki, kabeba koki, anafanya yote hayo, lakini sisi katika madhabahu ile ni kama sio watoto wa madhabahu. Yaani ni kama vile wapita njia, ni kama vile mashabiki. Madhabahu haitulei, hatumlei mtumishi wake. Madhabahu ambayo yeye kakabidhiwa kama nani? Mlinzi. Wewe ufanyaje? Hujatap ile potential yake, hujatap ile baraka yake. Hiyo ni shida yako. Tukisoma Biblia kwa Walawi na tusoma ile Numbers, sawa? Walawi wenyewe waliambiweje? Waliambiwa kwamba wasirithi ardhi. Mungu hakuwapatia urithi wa ardhi, si ndio?
Ndio.
Aliwapatia maeneo makabila 11, si ndio? Ila wao hawakupewa.
Hawakupewa.
Wao hawakupewa. Mungu akasema kwa nini anafanya hivyo? Akasema kwa sababu mimi ndiye urithi wenu nyinyi Walawi.
Walawi.
Sawa? Na mkitumikia nyinyi mtakula nini? Aliwaambia watakula nini? Niambie mtu yote. Walawi walikula nini kama hawajapewa ardhi na walikuwa hawafanyi kazi? Walikula nini?
Zaka.
Vya madhabahuni. Sijui mnanielewa? Sadaka zilipokuwa zikitolewa, fungu la 10 nini, wale walikuwa wanafanyaje? Wanakula. Nisomee Numbers 18:21 mpaka 24.
Na wana wa Lawi nimewapa zaka yote katika Israeli kuwa urithi wao, badala ya huo utumishi wa utumikiao, maana ni huo utumishi wa hema la kukutania. Mstari 22. Mwanzo wa sasa wana wa Israeli wasikaribie hema ya kukutania, wasio wakachukua dhambi nao wakafa. Lakini Walawi watatumika utumishi wa hema ya kukutania, nao watauchukua uovu wao. Hii itakuwa amri ya milele katika vizazi vyenu vyote, na kati ya wana wa Israeli hawatakuwa na urithi, kwa kuwa zaka ya wana wa Israeli waisongezayo kuwa sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana nimewapa Walawi kuwa urithi wao. Kwa hiyo nimewaambia ya kwamba katika wana wa Israeli hawatakuwa na urithi wao wote. 24.
Asante sana.
Amen.
Walawi wamepewa urithi zaka. Wao wanaishi kwa nini? Lakini bado Walawi na wenyewe walikuwa wanatoa zaka. Mna habari hiyo? Na zaka ndio. Nisomee Numbers 18:25 mpaka 29. Nao pia walitoa.
25
Mpaka 29, 28, 29.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, tena utanena na Walawi na kuambia, hapo nitakapoitwaa zaka mkononi mwa wana wa Israeli niliowapa ninyi kutoka kwao kuwa urithi wenu, ndipo mtakaposongeza sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana katika hiyo iwe zaka katika hiyo zaka. Na sadaka yenu ya kuinuliwa itahesabiwa kwenu kama ndiyo nafaka ya sakafu ya kupuria, na kama kujaa kwake kinu cha kushindikia zabibu. Hivyo ninyi nanyi mtasongeza sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana katika zaka zenu zote mpokeazo mikononi mwa wana wa Israeli.
Ndio.
Kwa hiyo mtampa Haruni kuhani hiyo sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana.
Amina sana. Yaani zaka na yenyewe ilikuwa na nini?
Amen.
Ina zaka. Na zaka ilikuwa inaenda kwa nani?
Ina zaka.
Zaka ya pili inaenda kwa kuhani mkuu ambaye alikuwa ni Haruni kwa wakati ule.
Kuhani. Haruni.
Si mnaelewa? Sasa kuhani mkuu ndo alikuwa anapata ile zaka ya mwisho. Unanielewa? Sisi kuhani mkuu wetu ni nani? Mchungaji kishatuambia. Ni Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Katika oda ya nani? Ya Melkizedek. Kwa sababu kuhani si lazima awe Mlawi.
Ndio.
Je, Yesu alikuwa ni Mlawi? Hapana. Yesu yeye ni kuhani wetu mkuu kwa oda ya nani? Ya Melkizedek.
Melkizedek.
Mnamkumbuka Melkizedek kwenye hivi ni kitabu cha Mwanzo? Melkizedek ndo aliyepokea fungu la 10 la nani? La Abraham.
La Abraham.
Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo Yesu yeye Ukuhani mkuu wake yeye umetoka kwa nani?
Melkizedeki.
Melkizedeki. Lakini kwa hiyo kuhani Mlawi kama angekuwepo au sisi kama tungekuwa makuhani leo hii tungetoa sadaka yetu kwa nani? Kwa kuhani mkuu ambaye ni Yesu. Lakini Yesu sisi yuko hai. Na uzuri ni kwamba nini? Katika madhabahu si walikuwa wanatoa sadaka za wanyama na nini? Na labda niulize, kwa nini sadaka? Kwa nini ni damu tu? Kwa sababu Mungu anasema damu, kwa sababu uhai upo katika damu, basi hakutakuwa na atonement bila nini? Umwagaji wa damu. Kwa hiyo damu ilikuwa ina nguvu ya kuzibia wewe maovu. Sasa damu iliyomwagika ya Kristo tumemaliza. Ile imefanyaje?
Imeisha.
Hatutoi tena sadaka za wanyama. Lakini nini kimebakia? Matoleo.
Ndio.
Kimebakia ni nini?
Matoleo.
Matoleo. Kwa hiyo wewe unapokuja hapo usiseme eti bwana mimi, unajua kuna watu pia hata fungu la kumi hatutoi. Ingaje mimi sisemi utoe, siwezi kukuambia utoe nini au ufanye nini. Roho Mtakatifu akuongoze. Ila kuna watu watasema Biblia inasema ukisoma ile Wagalatia 5:18 hatuko chini ya nini? Ya sheria.
Sheria.
Na fungu la kumi ni nini? Ni sheria. Lakini hapana, fungu la kumi imezungumziwa kabla hata sheria, kipindi cha Abraham, si ndio? Maana yake ni nini sasa? Maana yake ni kwamba Roho Mtakatifu akikuongoza utoe fungu la kumi, toa. Tena ukiwezekana ongeza. Unanielewa? Tena toa kwa upendo. Na matoleo yawe mengi na yawe maradufu na yawe makuu makuu, yasiwe ya mwisho. Usitoe buku. Yaani kama Mungu akubariki buku ndo kweli umenani, fanya hivyo. Lakini usije ukathubutu kutoa sadaka design hiyo. Sadaka ukitoa, ona kabisa kuna kitu kimetoka. Tuko pamoja watumishi wa Mungu?
Amen.
Amina.
Amen.
Siku ya Alhamisi, mchungaji nikusimulia. Siku ya Alhamisi nilikuwa nipo kwenye daladala. Nikapokea ufunuo ambao ulikwenda kwa lugha ifuatayo. Watu wanashindanisha sadaka na fungu la kumi, wakisema kwamba fungu la kumi liko juu ya sadaka. Lakini kitu watu hawafahamu, kitu watu wa Mungu hawafahamu ni nini? Nguvu haipo kwenye sadaka wala zaka. Nguvu ipo kwenye utii. Kwamba Mungu kwa kuwa alikwambia wewe ufanye 1, 2, 3, alikwambia wewe utoe, alikwambia kwamba watumishi wake wanaishi kupitia zaka zako. Ukifanya vile umetii, na ndio pale nguvu ya baraka. Na nisomee Kumbukumbu la Torati 14:23.
Biblia inasema, nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua apakalishe jina lake, zaka ya nafaka zako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima.
Amina. Ili upate kufanyaje? Kujifunza kumcha Mungu wako. Kwa hiyo kumbe zaka ni na dhumuni ni kufanyaje? Kukufundisha wewe kumcha Mungu.
Amen.
Unaona, hamna sababu nyingine, ni kukufunza wewe kufanyaje? Kumcha Mungu. Sasa nataka ufahamu hivi, matoleo yako wewe ni sehemu kuu katika kusongesha huduma ya Mungu. Huduma inafanyika hapa sio bure. Lazima mpande mbegu zenu hapa ili zimee.
Ni vizuri sana ukawa na ufahamu wa kujitosheleza kabisa kwa habari ya madhabahu, kwamba madhabahu ndiyo chanzo cha kila nguvu unayoiona mtu anaitumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimwona mtu amefanikiwa kwenye biashara yake, anafanya biashara anafanikiwa, uwe na uhakika kuna madhabahu ambayo inakula inashiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana nyingine, madhabahu is a source. Madhabahu ni chanzo cha mafanikio ya maisha ya mtu, kufanikiwa rohoni, kufanikiwa mwilini. Na Mungu anayekula ndiye Mungu anayefanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye Biblia kuna kitabu kimoja wanazungumza habari ya wana wa Israeli walikwenda kupigana vita. Walipokwenda kupigana vita, wakajikuta wale nchi wameshauteka, wameshinda ile vita vizuri. Ndio vita ya kwanza ambayo maadui wanakwenda kuangalia hivi, wanaona chini kuna maji alafu yamechafuka damu. Waisraeli wanaona maji alafu yamechafuka damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni muujiza ambao Mungu aliufanya ili kuwapigania. Anapokuambia mimi nitakupigania, anakupigania kweli. Jamaa wamekuja kuangalia namna hii, Wakasema hao jamaa wameshamalizana wenyewe.
Mm.
Kumbe jamaa wamewategea mitego. Walipoingia kwenye 14 zao wanazubazuba, wakawazunguka Israeli. Walipowazunguka maadui zao wakawaangamiza karibia wote. Wakabaki, wanakwambia walibaki makomando 700 ambao hao walitakiwa piga ua wamwescapishe nani? Mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mfalme alipoona watu wameisha, wamekatwakatwa, wameisha, akawaambia wale makomando, naombeni nisaidieni kitu hiki, nisaidieni jambo hili mnivushe, yani mnifanikishe, hata kama mtakufa, hata kama mtapigwa, mtaisha, lakini nataka mnivushe nipite katikati ya wana wa Israeli, nifike nyumbani kwangu.
Moja. Mm. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipomfanikisha mfalme akapasua pale.
Mm.
Mfalme breki ya kwanza alifika nyumbani akakamata mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Akamsacrifice, akamchinja mtoto wake wa kumzaa mwenyewe, akamchinja. Alafu alipomchinja akamchukua akamtundika kwenye ukuta. Ukuta ulikuwa ni madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Israeli walikuwa wameshamaliza kazi, walishashinda vita, lakini walikuwa wamebakiza jambo moja la kwenda kuteka mji, kuanza kumiliki ule mji.
Mm.
Lakini baada ya lile tukio, Mungu maandiko anasema alisikitika sana juu ya watu wake, kwa sababu walikosa maarifa. Ndio maana tunaona Nuhu anatoka kwenye safina anajenga nini?
Madhabahu.
Na anatoa nini?
Sadaka.
Kujenga madhabahu sio shida, unaweza kujenga madhabahu, lakini juu ya madhabahu Mungu anataka kuangalia kuna nini. Hichi ndio kitu mtumishi wa Mungu anajaribu kukifanya hapa, kila mtu afunguke ufahamu wake. Ni kweli tumekuja kwenye ibada, lakini juu ya madhabahu kuna nini?
Mm.
Umeweka nini kwenye madhabahu?
Yes.
Alipochinja yule mtoto wake akamweka kwenye ukuta, maandiko yanasema Israeli wakaanza kuulizana wenyewe. Walimaliza vita, walikuwa wanakwenda kuteka mji, wakaanza kuulizana, hivi tunasubiri nini hapa? Mbona wakawa wajinga, tuondokeni. Wazo la kwenda kuuteka mji na kuuzingira mji hawakuwa nalo, wakafukuzwa na ile nguvu ya miungu ambayo ilikuwa imetolewa sadaka, wale miungu wakala wakashiba. Hii sio 40,000 my friend. Nasikia ufunuo wa ajabu sana. Hii sio 40,000 wala 10,000 yako sio 10,000. Alipoanza alisema hii ni sarafu katika ulimwengu wa roho, ni damu ambayo inakwenda kulipa gharama. Bwana Yesu asifiwe sana, ya kupata kile ambacho unafanyaje, unataka kupata.
Amen.
Kwa tukiangalia kwa macho ya damu na nyama tunaona ni fedha, lakini hii ni token, hii ina kuconnect na Mungu. Na Mungu akiangalia haangalii kama fedha. Fedha ni sisi, japokuwa anatambua kwamba fedha zipo, ila yeye anachokiangalia, anaangalia sadaka, na itategemea umetoa kama sadaka ama umetoa kama zawadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hasa kanisa leo tunapata shida kwa sababu hatuna nini? Maarifa. Lakini haya ni mafundisho ya kawaida sana ambayo unatakiwa uyafahamu na uyazingatie. Madhabahu sio mahali pa mchezo kabisa. Ndio maanake nawaambia kama hujiamini usile. Mimi nina agano na Mungu. Hakuna madhabahu ambayo haina agano. Ili madhabahu ite madhabahu lazima kuwepo na agano, na ili madhabahu ifanye kazi lazima pawepo na neno juu ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima neno liwepo, lazima sadaka iwepo, lazima maombi yawepo, lazima kuhani yawepo, lazima agano liwepo. Hiyo ndio madhabahu kamili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.